Baba wa milele, mwenye uweza wote na nguvu, asante kwa siku nyingine nzuri, kwa saa nyingine nzuri. Jina lako liinuliwe, jina lako na lisifiwe, jina lako na litukuzwe, mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, mwenye uweza wote na rehema tele. Jina lako liendelee kutukuzwa. Asante kwa msikilizaji na mtazamaji, naomba nguvu na uweza wako ukae pamoja naye. Jicho lako kutoka mbinguni limtazame wewe utuangaliaye, utuhurumiaye. Ninaomba umwangalie na kumsaidia na kumponya na kumwezesha kwa uweza wa nguvu zako, kwa jina lako Yesu Kristo. Baraka zako na rehema zako na fadhili zako ninaomba zikaendelee, zikaendelee, zikaendelee. Asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Jina lako likatukuzwe. Amina. Ubarikiwe na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye anakupenda, anakupenda, anakujua, anaweza kukusaidia. Mwaminifu sana, ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli, neno lake ni ndio, ni kweli. Karibu tena, tuendelee kumtukuza yeye aliye Bwana wa mabwana, kulisikia neno lake na kuendelea kumtegemea, kwa sababu yeye ni mwaminifu sana na ni mweza katika vyote. Jina lake liendelee kutukuzwa wakati wote. Karibu tena kwenye neno la Mungu, na niendelee kukumbusha, nikukumbushe kidogo kwamba tulikuwa hapa na bado kuna jambo liko hapa. Ukitazama katika kile kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari ule wa 8, habari hizi za mtu ambaye alikuwa anamsubiri mtu ili apate ushindi, apate uzima, apate kutoka mahali alipokuwa amekwama. Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8 anasema, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Na kukumbusha tu, Yesu anasema simama, jitwike godoro lako uondoke, uende, uende mahali unapotakiwa kwenda. Yesu ametengeneza nafasi nyingine nzuri, anayo nafasi nyingine nzuri kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ambayo anataka tufike hapo. Na kuna watu wengi wamekwama mahali na walitegemea kusaidiwa na mtu, mtu ameshindwa kuwasaidia au amekataa tu kuwasaidia. Mwanadamu ndivyo alivyo, na isikutishe, isikuogopeshe. Inawezekana imani yako, matumaini yako na macho yako uliyaweka kwa mtu na umefeli kiasi kikubwa, umeshindwa kwa kiasi kikubwa, au umeingia hasara kiasi kikubwa. Lakini wakati unaposikia basi iko sauti ya Bwana na neno la Bwana Yesu Kristo, ondoka, jitwike godoro lako, ondoka, nenda mahali pengine, ondoka kwenye huzuni, ondoka kwenye hofu, ondoka kwenye mashaka, ondoka hapo, nenda. Yesu anataka uende mahali pengine. Haleluya! Kwa hiyo tunaendelea na kichwa hicho, ondoka hapo ulipo, hapo ulipokwama. Yesu anataka ukae kwenye nafasi yako aliyoikusudia. Unayo nafasi ambayo Mungu muumba aliumba ukae hapo, anataka ukae hapo. Yesu anasema katika Yohana sura ile ya 17:24 kwamba alipo anataka na sisi tuwepo. Yohana 17:24 anasema alipo nasi tuwepo. Kwa hiyo anataka mahali alipo ukawepo. Ondoka, ondoka. Ni tangazo na agizo la Yesu, ni tangazo na agizo la Yesu kwamba ondoka uende mahali pengine. Yesu anataka ukakae alipo. Yesu anataka tukae pamoja naye, tusikae na huzuni, tusikae na dhambi, tusikae na vifungo, tusikae na giza, tusikae navyo, kwa sababu sio vya kwetu, sio mali yetu, sio sehemu yetu. Anataka tukae mahali pengine ambapo yeye amepakusudia. Yesu anataka utoke hapo ulipo. Haleluya! Anataka utoke hapo ulipo, ana kitu kingine cha ziada kikubwa zaidi. Jina lake lisifiwe. Niombe pia sasa niende nisome katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10. Ondoka hapo ulipo, hapo ulipokwama, ondoka hapo ulipokwama, na Yesu Ana mpango mwingine mzuri. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akaniambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia wamiliki nchi niliyowapa baba zao ya kuwa nitawapa. Uende katika nchi niliyowaapia baba zao ya kuwa nitawapa. Musa anaelekezwa, anaagizwa kuondoka. Ni baada ya kwenda mlimani ambapo ilikuwa ni mara ya pili anakwenda kupewa zile mbao 10, mbao mbili ambazo zilikuwa na amri zile 10. Ni safari ya pili au ni mara ya pili. Utakumbuka zile mbao za kwanza alizivunja baada ya kukasirishwa na waumini wake au watu wa Mungu au watoto wa Mungu wa Israeli. Alizivunja, alafu sasa ameitwa mlimani, amekwenda mlimani, anapewa, na hapo pia akatengeneza lile sanduku liitwalo sanduku la agano, akaziweka zile mbao mbili ndani ya hilo sanduku, na hapo Walawi wanapewa nafasi ya utumishi. Alafu kinachoendelea ndipo anakwenda anamwambia, Bwana akaniambia, ondoka, ondoka ushike safari, urudi ukaendelee na huduma. Ondoka uende mahali sasa ambapo unakwenda kunitumikia, kuifanya kazi yangu, kuwakilisha, kutimiza wajibu au kutimiza kile ambacho nilitakiwa au Mungu alitaka kitimizwe au kifanyike. Anamwambia ondoka, shika safari yako mbele, nenda mbele na watu watakufuata, nao wataingia wamiliki nchi, nao wataingia wamiliki nchi. Kumbuka tunaposoma Biblia tunasoma kiroho, tunakwenda kiroho, tunatafakari kiroho, kwa sababu hizi ni habari za rohoni. Sasa si habari ya kumiliki tu kama kumiliki, si habari ya kuondoka tu kama kuondoka kawaida, lakini Mungu anaposema ondoka, maana yake kuna jambo la rohoni hapo, kuna jambo ambalo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unamtaka atoke eneo moja kwenda eneo jingine. Ulimwengu wa roho katika Mungu Baba Jehova unamtaka Musa atoke, na ameshapewa zile mbao mbili zenye neno la Mungu au zenye amri 10 za Mungu, lakini na sanduku ambalo ameweka hizo mbao mbili. Alafu ndipo anaambiwa ondoka uende. Mungu anahitaji tuondoke mahali ambapo sipo, mahali ambapo siko, mahali ambapo hatukutakiwa kukaa. Yeye ana agizo la sisi kuondoka, alafu tuende mahali alipotaka tuende au tukae au tufike. Anamwambia ondoka, alafu ushike safari mbele ya watu, na watu wataendelea na safari ya huduma itaendelea. Wataingia, watamiliki, wataingia, watamiliki. Narudia tena, anamwambia mtaingia na kumiliki mahali ambapo nilishaweka agano na babu zenu tangu mwanzo, hapo ndipo mtakwenda kukaa na kumiliki. Mungu wetu neno lake linapotufundisha hivi, ndipo tunafahamu kwamba tunatakiwa tuondoke mahali fulani twende mahali fulani, ikiwa ni mahali ambapo hajasema tukae, au ikiwa alisema tukae na sasa anataka tuondoke tena, inatupasa kuondoka na kwenda mahali pengine kwa ajili ya kuendelea na safari ya mbinguni. Kwa hiyo inawezekana umekaa kwenye kitanda muda mrefu, au kuna ndugu yako amekaa kwenye kitanda muda mrefu katika hali ya kuumwa na vifungo na shida. Hapo anatakiwa aondoke aende katika nchi yake aliyotakiwa kukaa na kumiliki. Inawezekana katika hali yako ya kiuchumi kuna mahali umekaa muda mrefu na siku ambako Mungu anataka ukae, na hata kama ulipewa na Mungu hapo, lakini hapaleti sasa faida, hapaleti sasa baraka, hapakupi amani au maendeleo. Mungu ana mahali pengine ama ana namna nyingine ya kufanya Kwa mara nyingine ili uweze kubadilika na utoke hapo na usogee hatua nyingine. Lakini inawezekana maisha yako ya kiroho yamekwama, umekuwa mahali pamoja, hauendelei, hauchanui. Hapo anataka pia uondoke, uende na ukawe na mahali pa kumiliki na kutawala, ukaishi kama alivyosema au anavyotaka. Yesu akamwambia yule aliyekuwa amekaa miaka mingi, amekaa pale na mateso ya muda mrefu, lakini pia amekaa kwenye kisima ambacho alitakiwa apate uponyaji au msaada wake. Yesu akamwambia, ondoka hapa, nenda sasa mahali pengine, na uende ukiwa na afya yako, ukiwa na uzima tele, ukiwa na ushindi tele. Mungu anamwambia Musa, ondoka uende. Niende tena kwenye maandiko matakatifu mahali pengine katika kile kitabu cha Ezekiel sura ile ya 3, Ezekiel sura ya 3, nitasoma mstari ule wa 10 na 22 mpaka ule wa 23. Ezekiel sura ya 3 22. Ezekiel sura ya 3 22 hadi 23. Neno la Mungu nasema, na mkono wa Bwana ulikuwako juu yangu huko, akaniambia, ondoka, enenda uwandani, nami nitasema nawe huko. Basi nikaondoka nikaenda uwandani, na tazama, utukufu wa Bwana ulisimama huko kama utukufu ule niliouona karibu na mto Kebari, nami nikaanguka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Kianzia sura hii ya 3 ni habari za nabii Ezekiel. Mungu anamwambia au anamwelekeza. Mstari wa kwanza anasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Kula uonacho kisha uondoke. Tena mstari wa 12, ndipo Roho ikaninua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Tena mstari wa 16 anasema, hata ikawa mwisho wa siku 7, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Haleluya. Ndipo naenda mstari wa 22, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mkono wake Bwana ulikuwa juu yake hapo alipomwambia toka, nenda mahali pengine, toka hapa ulipo, nenda katika eneo lingine. Ndipo nabii mtumishi wa Bwana huyu anashuhudia akisema mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, na alipochukua hatua ya kuondoka, anasema akauona utukufu wa Bwana, akauona utukufu wa Bwana. Alipochukua hatua ya kuondoka, akauona utukufu wa Bwana. Alafu Bwana Mungu akasema pamoja naye, au akawa pamoja naye, akazungumza pamoja naye. Nami anamwambia, nenda nami nitasema nawe huko. Unaweza kujiuliza kwa nini asiseme naye pale pale alipokuwepo? Mungu ana njia mbalimbali na makusudi mbalimbali kwa namna ya tofauti katika kusema na sisi, katika kutuhudumia, katika kutubariki. Na unaona pia katika Musa akimwambia kwamba nitawapa kumiliki. Kuna mahali nataka mkakae na kumiliki. Kuna mahali Mungu anataka uende ukakae na kumiliki. Kuna namna Mungu anataka ukae hapo ulipo, lakini hapo ukae katika namna hii, ukae na kumiliki, utawale. Haleluya. Lazima kuna mahali ambako Mungu amekusudia utoke, na kuna maisha Mungu ametaka utoke. Kuna hali ambazo Mungu anataka zitoke katika maisha ya wanadamu. Kuna mazingira Mungu anataka yaondoke au sisi tuondoke katika maisha ya dunia hii. Kuna kitu anataka, kuna jambo anataka, anataka uondoke, anataka tuondoke, anataka tutoke, tuwe na badiliko lingine la kimaisha ya kawaida na ya kiroho, kimwili na kiroho. Haleluya. Anasema ondoka. Taona alimwambia Ibrahimu pia ondoka, nenda mpaka mahali pengine. Mungu anataka uondoke, anataka utoke. Mungu anataka tuwe na hatua Kila wakati, kila wakati, hatua moja zaidi, hatua moja zaidi, hatua moja zaidi. Anatamani atuone tunapiga hatua, sio tumesimama. Upige hatua kwa jina la Yesu. Afya yako ipige hatua, itoke ilipo, iwe njema zaidi. Hali yako ipige hatua, itoke mahali ilipo, iwe njema zaidi, iwe ya faida zaidi. Biashara yako ipige hatua, itoke mahali ilipo, iende mbele zaidi. Hali yako ya kiimani, hali yako ya kiimani ipige hatua zaidi, itoke mahali ilipo, isogee mbele zaidi, uwe na imani kubwa zaidi. Hali yako ya kiroho ichukue hatua nyingine, itoke ilipo, iende mahali pengine, iwe mahali pa juu zaidi. Katika hali yako ya ufahamu, katika hali yako ya maisha yako, akili yako darasani, uwe mwanafunzi wa tofauti, utoke mahali hapo, usogee mbele zaidi, uende mahali pengine. Bwana anasema ondoka. Umekuwa ni mtu wa kufelifeli mitihani ama masomo, unapata shida. Bwana Yesu anaweza kabisa sasa kukuondoa. Yeye ndiye mwenye neno la kusema ondoka, nenda. Anatupa hiyo mamlaka, nasi tunaitumia kusema ondoka kwa jina lake, sio kwa jina letu, sio kwa jina la yoyote, bali kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka ulipo, ondoka hapo, ondoka kwenye msongo wa mawazo, ondoka hapo kwenye kushindwa, ondoka kwenye eneo la mawazo mengi ambayo yanakuletea shida, ambayo yanataka kukuondoa kwenye imani, ambayo yanataka kuendelea kukuliza na kukunyong'onyesha. Ondoka, jitwike godoro lako uende. Ondoka, nyanyuka, inuka, tembea katika jina la Yesu Kristo. Anataka utoke uende, usogee mbele, usonge mbele. Hali yako hiyo ya kiimani, hali yako hiyo ya kiroho, hali yako hiyo ya fikra zako, anataka uwe mtu uliyebadilika. Umebadilika, umenyanyuka, umesogea katika jina la Yesu Kristo. Sai akupe Bwana kusogea kwa uweza wake na nguvu zake. Anamwambia Ezekiel, nenda nami nitasema nawe huko. Kuna mahali Mungu anataka ukae ili aseme na wewe. Kuna mahali Mungu anataka uende ili apate kuzungumza na wewe na upate kuona utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anataka ukasimame, ukakae, tukakae. Kuna nafasi nyingine ambayo ina utukufu wa Bwana, au hapo ndipo Bwana atasema, lakini hapo ndipo ambapo ataruhusu ule utukufu wake tupate kuona. Kwa hiyo iko mazingira ya namna hiyo, iko jambo la namna hiyo. Anasema na utukufu wa Bwana ukanijia ukaonekana. Lakini jambo la tatu anasema mkono wa Bwana ukawa pamoja na yeye. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi, mikono mingi ya dunia ya shetani au ya wanadamu ambayo ni ina hila, ambayo ina makusudi mabaya, haitaweza kutuharibu, haitafanikiwa juu yako, haitaweza kitu juu yako, kwa sababu mkono wa Bwana una nguvu, ni hodari kupita mikono yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema ondoka, ondoka. Kuna utukufu wa Mungu ukienda, ukifuata, ukisimama aliposema, kuna utukufu wa Bwana. Baada ya kuondoka na kuifuata sauti ya Bwana, utukufu wa Bwana, sauti ya Bwana, mkono wa Bwana na nguvu za Bwana na baraka za Bwana tutaendelea kuziona katika jina la Yesu Kristo. Habari ya kuondoka ni amri. Kwenye Biblia neno hili lipo kwa wingi, na ili kwa ni somo pana kubwa, kwa sababu lipo Agano la Kale, liko Agano Jipya. Tunaona Yesu anatumia amri. Kuna amri ya kuondoka. Kuna vitu vingine tunatakiwa tutumie mamlaka ili viweze kuondoka au sisi kuondoka. Wewe ndani yako mwenyewe uwe na mamlaka ya kimungu au ya Yesu ya kutamka, hapa ninaondoka, hapa ninasimama, niinuke, nitembee, sikai tena. Wewe utazungumza kwa imani katika jina la Yesu. Unapoomba pamoja na watumishi wa Mungu, lakini pia nawe kwa imani katika jina la Yesu lazima ukubali, kwa sababu neno ondoka ni amri ya Bwana Yesu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 6. Mathayo 9, Mathayo 9:6, neno la Bwana lasema hivi, Mathayo 9:6, lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe Dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Yesu anawahakikishia watu ambao ni watu wa dini, watu walioshikilia Sabato, walioshikilia sheria, walioshikilia siku na miezi na nyakati, na ambao walikuwa wamuangalie Yesu kwa jinsi ya rohoni, wanamwangalia kwa jinsi ya mwilini tu, wamempokea kwa jinsi ya mwilini, lakini ni viongozi wa dini, ni watu wa dini. Na Yesu anawaambia ninyi vipofu wa vipofu, na anasema mpate kujua Mwana wa Adamu, yaani Yesu aliye na mamlaka juu ya wanadamu wote, Yesu aliye na wokovu wa wanadamu wote, yeye ambaye amesimama nafasi ya mwanadamu iliyoharibiwa baada ya kuja na anaitengeneza, anaitwa Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusema ondoka. Haangalii dhambi, haangalii chochote, mikosi na laana, au ni nguvu za namna gani zimemzuia mtu. Yeye akishasema ondoka, anayo amri, anayo mamlaka, anao uwezo wa kusema ondoka hapo, toka, nenda mahali pengine. Anayo mamlaka. Yesu anasema mpate kujua Mwana wa Adamu anayo amri, anayo mamlaka, anayo sauti ambayo hakuna wa kuibadilisha wala wa kuizuia. Anasema, amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Pate kujua, tupate kujua anayo mamlaka, anayo mamlaka. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, unamwamini Yesu au kiamini kinachosikiliza kwa watumishi akisema hapo utaondoka au upone au ufunguliwe, ukiamini inakuwa. Kwa sababu tunatumia neno la kimamlaka, neno la kimamlaka la ulimwengu wa roho katika utukufu wa Mungu Baba, neno la kimamlaka la kusema ondoka, neno la kimamlaka la kusema ugonjwa ondoka, neno la kimamlaka la kusema vifungo ondoka, neno la kimamlaka la kusema umaskini ondoka, neno la kimamlaka la kusema giza ondoka, neno la kimamlaka la kusema mapepo majini ondoka, neno la kimamlaka la kusema uchawi ondoka, neno la mamlaka la kuamuru vitu vitokee na vitu vingine viondoke ambavyo havitakiwi kukaa katika maisha yetu, kukaa katika maisha yako, kukaa kwenye eneo lako. Kuna eneo lingine, kuna mahali pengine Bwana anataka ukae hapo, Bwana anataka usimame hapo, basi anasema ondoka. Liko neno lenye mamlaka, iko amri ya Yesu. Kwa hiyo tunaposema tuondoke, tunasema tuondoke si kwa amri zetu wala kwa maneno yetu wala kwa chochote chetu, ni kwa sababu Yesu atupendaye amesema ondoka, ondoka, ondoka. Nami ninaendelea kwa jina hilo hilo la Yesu na kwa mamlaka ile ile kusema ondoka kwa jina la Yesu. Palipokukwamisha, ulipokwama kwa jinsi yote, kwa namna yote, ondoka. Inawezekana kuondoka kwenye hiyo taabu, kwenye hicho kifungo, kwenye hicho kizuizi, kwenye hayo mazingira, yawezekana kuondoka. Kuna nguvu ya kuondoka, kuna nguvu. Tangu mwanzo tunaona Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli katika utumwa, anasema nataka waondoke wakanitumikie, watoke hapa. Ni mamlaka, ni neno la kimamlaka, inawezekana. Haleluya, inawezekana, inawezekana kwa Yesu wetu, yawezekana kabisa. Wengine wanaweza kukuzuia kwa sababu wanajua wanapata faida fulani na wewe, wanakutumia kama mgongo wao, wanakutumia. Nimeandika, wanasema wengine wanaweza kukuzuia kwa sababu ya faida yao wenyewe. Wako watu wanaweza kukuzuia kuondoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka mahali fulani kufikia baraka zako, kwa sababu wana kitu ambacho wameshaona. Inawezekana wanatumia nyota yako, inawezekana wanazitumia nguvu zako, inawezekana wanatumia kibali ulicho nacho, inawezekana wanatumia kile ambacho wewe unapatia mafanikio. Kwa hiyo hawataki uondoke. Kwa hiyo kuna mamlaka zingine za kusema usiondoke.
Tunamzuia. Kwa hiyo kwenye maombi yetu katika maisha tunayoishi, lazima tuendelee pia wakati mwingine kuomba kwamba ninatoka, ninaondoka. Kilichonikwamisha mahali fulani au kinachonizuia au mamlaka zingine zinazotolewa kusema kwamba sitaendelea au sitatoka au sitakwenda, tunazinyamazisha, tunazivunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo inawezekana unaweza ukaona kuna namna ambavyo umekuwa na vizuizi kwenye hiyo ofisi, umekuwa na vizuizi kwenye hilo shirika, umekuwa na vizuizi mahali fulani, kumbe ni kwa sababu wameshaiba au wanatumia au wana ujanja wanaofanya ambao unawazalishia makubwa, alafu wewe unakuwa duni kama wanakukanyaga. Fikiri kiroho mambo hayo, tafakari kiroho mambo hayo. Roho Mtakatifu akufunulie, Roho Mtakatifu aendelee kukusemesha na utamke kimamlaka, maombi ya kimamlaka. Na unaweza ukashirikiana na mtu mwingine aliye vizuri kiroho katika maombi ili kutamka kuondoka mahali ambako umezuiliwa zuiliwa. Wameweka ukuta, wameweka kamba zao za uharibifu, za kukamata, hatua za kukamata na kuzuia kuondoka. Iko mamlaka ya jina la Yesu ambayo tunaisoma hapa katika Biblia kwamba anasema ondoka, anasema tupate kujua kwamba kwake Yesu iko mamlaka ya kusema ondoka. Aondoke mtu kwenye ugonjwa, aondoke mtu kwenye vifungo, aondoke mtu kwenye dini, asikae kwenye dini, akae rohoni, atumikie Mungu kiroho. Kuna mamlaka ndani ya Yesu ya kumwambia mtu aondoke mahali alipofungiwa, mahali alipozamishwa katika matope, katika giza, katika vifungo vya adui. Yesu kwake tunapata mamlaka hii, tunapata mamlaka hii. Sura ile ya 6, Luka 6:7, Luka 6:7, 6:7, Luka 6 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linatufundisha. Mstari wa 6, wa 7 na wa 8, sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba atamponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitaki, kusudi wapate neno la kumshtaki. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Haleluya! Mpendwa, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, anasema kwamba Yesu akatambua mawazo yao. Hawa watu walikuwa wamemzongazonga huyu mtu, wamemzongazonga, hawataki apokee uponyaji, hawataki awe na ushirika na Yesu, hawataki amweleze Yesu au hawataki aende kwa Yesu. Wanataka ang'ang'anie hapo hapo kwenye dini, ang'ang'anie hapo hapo kwenye sheria zao na taratibu zao, ambapo ndani yake hakuna uponyaji, hakuna cha rohoni, wanaenda kiakili, kimwilimwili, kidini dini. Yesu akatambua fikra zao, akatambua mioyo yao ilivyo, ndipo anatoa neno na mamlaka au amri ya kumwambia mwenye kupooza, mwenye tatizo na shida na taabu, akamwambia ondoka, simama katikati. Ondoka, simama katikati. Manake aliwekwa pembeni, umewekwa pembeni. Kwa Yesu tunapata sauti inayosema ondoka pembeni, njoo katikati, kaa katikati ili uweze kumiliki. Waisraeli wanaambiwa, Musa anaambiwa ondoka, nenda na watu wakufuate waingie kwenye nchi ya kumiliki. Basi kuna kumiliki kiroho, kuna kumiliki kiroho. Na ikiwa ukuwekwa mahali pa kumiliki ama umewekwa pembeni usimiliki, katikati ndipo tunaweza tukasimama alafu tukamiliki, na watu wakaona wakajua huyu amekaa mahali pa kutawala, amekaa mahali sawasawa. Yesu anamwambia toka huko uliko, simama katikati. Ni jambo la kiroho, lina maana kiroho kubwa.
Toka huko pembeni, toka huko nyuma, toka huko uliko, njoo simama katikati. Kwa jina lake Yesu Kristo, umewekwa pembeni, umewekwa nyuma kabisa, umedharauliwa, umepuuzwa, umenyang'anywa haki yako na wamekuweka mwisho. Kwa jina la Yesu, toka uliko, njoo katikati, simama katikati kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wameandika kwamba maisha yako yatakuwa ni maisha ya mwisho mwisho, hautafanikiwa kiroho wala kiuchumi wala kimwili, kwamba hautafanikiwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nami nasema toka uliko, njoo katikati, simama na wajue kwamba Bwana Yesu amekuleta katikati, amekusimamisha katikati. Hauko mwishoni tena, hauko pembezoni tena, bali umeletwa katikati, umesimama na watu wanashuhudia ya kwamba umesimamishwa katikati, umeketi, unamiliki. Haleluya! Wekwa katikati kwa jina la Yesu, usiweke pembezoni, usiwekwe mwishoni. Masomo yako walitamka kwamba wewe ni mwanafunzi wa mwisho mwisho, kwa jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu iko mamlaka ya kutamka kwamba mimi si wa mwisho tena, mimi si wa nyuma nyuma tena. Kwa jina la Yesu mimi ni wa katikati, mimi nasimama mbele, mahali ambapo wengine pote watapaona kwamba nimesimama mahali pa Bwana, katika jina la Yesu. Ukasimame mahali pa juu ambapo kila atazamaye atakuona. Toka huko kwa jina la Bwana. Biashara yako itoke pembezoni mwishoni, irudishwe katikati, isimame imara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yawezekana, yawezekana, yawezekana. Toka huko, simama katikati. Tambua lengo la huyo anayekuzuia kuendelea hatua nzuri au kuiendea hatua nzuri. Nini anamaanisha? Ana kusudi gani? Tambua anakuzuia. Kwa nini anakuzuia? Umetaka kufanya alafu anakuzuia usifanye hilo jambo ambalo unaliona kabisa lina kusudi jema la Mungu, lina mpango mzuri wa Mungu, au litawabariki watu. Kwa nini akuzuie? Kwa nini uzuiliwe? Lazima ujue, tafakari, utambue. Ona huyu alizuiliwa, alizuiliwa. Narudia tena mstari wa 7. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimbizia ili waone kwamba atamponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshitaki. Yaani walikuwa wana matatizo kote kote. Wana matatizo kwa mwenzao ambaye anatakiwa kuponywa, wana matatizo na Yesu, wanamvizia. Maanake walikuwa wanamzuia Yesu asifanye kazi au asitimize kusudi, lakini walikuwa wanazuia watu wasitimiziwe lile kusudi au wasipokee kutoka kwa Yesu. Walikuwa ni vipingamizi, vizuizi. Na mpaka leo bado wapo walio hivyo, wapo katika ulimwengu, wapo kanisani, wapo kwenye taasisi za dini, wapo hata huko Israeli, wapo bado roho lile linatembea. Yesu anasema ondoka, simama katikati. Neno hilo likapate nguvu na uwezo, likaendelee kustawi. Ondoka, njoo katikati, simama kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Ni mamlaka ya jina la Yesu, ni kwa jina la Yesu tunaamuru na kutamka kwamba mtu aondoke. Fikiri wanaokuzuia, angalia waliokuwekea vipingamizi, vizuizi, lengo lao na kusudi lao ni nini? Lazima ujue, kwa sababu inawezekana kabisa hawataki upokee baraka zako, hawataki upokee mafanikio yako. Kwa hiyo lazima kuwa makini na kuongea na Yesu ili akutoe hapo, akusimamishe mahali pa katikati, mahali panapokustahili, uweze kumiliki, uweze kufurahia asali na maziwa ambayo Bwana aliyaweka kwa ajili yako, ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Ni sehemu yako, ni haki yako. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuonewa kutakuwa mbali, roho ya uonevu itakuwa mbali. Unahamishwa Kutoka ufalme wa giza na kusimamishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika Wakolosai sura ya kwanza anatamka habari hizo, neno la Mungu linatamka akatuhamisha. Maana yake ondoka kwenye giza, ondoka kwenye utumwa, ondoka, unahamishwa, tulihamishwa. Hata sasa watu wanahamishwa kutoka mahali pa giza na mifungo na hasara na uharibifu. Bwana anataka wasimame mahali panapowahusu kwenye nafasi zao katika jina la Yesu. Endelea kujitamkia, ninaondoka katika lile, katika lile, ninaondoka, ninaenda kusimama tena mahali pazuri kwa jina la Bwana na uweza wake. Tunasimama na tutasimama na tutaendelea kusimama. Utasimama kwa jina la Bwana na nguvu zake zikuwezeshe uendelee kusimama imara, bila uoga, bila mashaka, bila wasiwasi katika jina la Yesu. Haleluya! Bila wasiwasi katika jina la Yesu. Haleluya! Nimalizie na Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7, alafu tuombe sasa. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7 anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akamwambia Petro, akampiga Petro ubavuni, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Ondoka upesi. Alafu minyororo ikakatika. Iko minyororo imekamata maisha ya watu, iko minyororo imezuia watu, viko vifungo na magereza yamezuia watu wengi, lakini kwa jina la Bwana hata malaika wanatumwa kuleta neno hili, ondoka. Malaika wanatumwa kutamka neno hili, ondoka palipo na kizuizi. Huyo alikuwa ni mtakatifu wa Bwana, mtumishi wa Bwana, lakini ametiwa katika vifungo na vizuizi. Malaika anakuja na sauti, ondoka, ondoka, ondoka upesi. Hapo vifungo vikatika. Hilo neno lina mamlaka, limevaa uweza na nguvu za Mungu. Alipolitamka vifungo vikaachia vyenyewe, kamba zikaachia zenyewe, milango ya gereza ikaachia yenyewe, askari wakaachia wenyewe, waliokuwa wamesimama na mamlaka zao, mamlaka ikaachia yenyewe yenyewe yenyewe, akatoka akasonga mbele kwa jina la Bwana. Malaika wakujilie, wakujilie asubuhi na mchana, sasa wakujilie na jioni na usiku, waje hapo ulipo na neno la mamlaka. Nami nasema tayari litende kazi hata sasa kwa neno la mtumishi wake nalolisema, Bwana wa majeshi, neno hili, huyu aliyezuiliwa na kufungwa na tamka aondoke upesi, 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 upesi. Majini, mapepo yaondoke upesi, yakuachie. Vifungo na vizuizi viondoke upesi, vikuachie kwa jina la Yesu Kristo, na nguvu za Bwana zikuwezeshe, zikusaidie. Endelea kuamini na kujaa nguvu katika Roho kwamba wewe ni mtu wa kuondoka hapo kwenye vikwazo na vizuizi, hapo kwenye namna za giza. Si mahali pa kukaa hapo ambako kuna hasara tupu, sio mahali pa kukaa. Kwa jina la Yesu endelea kuamini na kutamka, ninaondoka, nitaondoka, nitaondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, na malaika wakusaidie na wakujie hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utukuzwe Jehova kwa neno lako, mapenzi yako yaendelee kutimizwa. Asante kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu, litume neno lako likatende mapenzi yako. Twende tuombe, mpendwa mtu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, malaika walimfuata Petro alipokuwa amezuiliwa, na neno lililotamkwa au matamshi yaliyotamkwa au kilichosemwa, ondoka upesi, akaondoka. Katika jina la Yesu tunaingia kwenye maombi, nami nasema na kuamuru sasa, nguvu zozote na mamlaka zozote ambazo walikusimamishia na ya kwamba huwezi kuondoka, huwezi kufanikiwa, huwezi kuchanua, huwezi kubarikiwa, huwezi kuona fursa tena, hiyo nguvu na mamlaka za giza zilizozongazonga maisha yako ninaziamuru sasa ziharibike. Na wewe nasema toka hapo kwa jina la Yesu, toka hapo kwa jina la Yesu, toka hapo kwa jina la Yesu, toka hapo kwa jina la Yesu.
Toka hapo kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mbingu na nchi, naomba ruhusu nguvu zako na uweza wako, ruhusu na mafuta yako matakatifu, ruhusu na uweza wako Mungu mtakatifu, huyo mtu akaondolewe katika hii namna ya kuzuiliwa. Malaika wako waende kule hospitalini, wako watu wamezubaishwa hospitalini, wala si ugonjwa ambao unatakiwa kuendelea kuwashikilia, na ule ugonjwa na ile roho iliyowakamata. Baba, naomba malaika wapite mahospitalini kule, wakawaamshe na kuambia waondoke sasa, wakawapige ubavuni mwao, wakawashike mkono sasa, wawatoe kwenye ile hospitali. Wengine wako majumbani muda mrefu na magonjwa. Yesu, malaika wako akienda akiwagusa na kuambia ondoka, wataondoka. Jina lako Yesu na sauti yako kupitia mamlaka, hata kupitia mimi mtumishi wako, na sasa ikaseme na huyu mtu ainuke na kuondoka hapo ambapo wamewekea vikwazo na vipingamizi, ambapo wamemchelewesha kufanikiwa, wamechelewesha afya yake, wamechelewesha baraka zake, wamechelewesha uzima wake, wamechelewesha kupata kwake au kufanikiwa kwake, katika jina la Yesu Kristo. Wamechelewesha masomo ya mwanafunzi, wamechelewesha kufanikiwa na kufaulu kwake. Asema kwa jina la Yesu, sasa malaika wako waende na mamlaka ya sauti ya Bwana kupitia jina lako Yesu Kristo ikatende sasa jambo, ikafanya mabadiliko, ikawe vita. Wao wanaozuilia sasa wasiweze kuzuilia, wao wanaozuia watu wasikuabudu na sasa wasiweze kuwazuia. Nasema watu watoke kwenye vifungo na vizuizi vya kuabudu, vya kukutumikia, vya kusoma neno la Mungu na kuomba na maombi, katika jina la Yesu ninavipiga. Nasema waondoke hapo kwenye usingizi wa kiroho, waondoke sasa kwenye kulala kiroho, waondoke hapo sasa kwenye kuzuiliwa kwamba wasiweze kukutumikia. Ninaamuru kwa jina lako katika mji huu na katika malango haya, katika Dar es Salaam nzima na Tanzania nzima pia, katika kila eneo ambako huyo adui amewekea watu vipingamizi, vizuizi, malaika wako Bwana waende na nguvu zako ziende sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule ambaye amewekwa vizuizi na mwingine umekwisha kumuita kwenye huduma na kazi imemkamata bado, Yesu ninaamuru kwa jina lako mtu aachiliwe. Nasema aondoke, aondoke. Sauti ya kuondoka imjaze moyoni mwake, fahamuni mwake, sauti itokayo kwako Bwana peke yako iseme naye kwamba aondoke, kwamba ainuke, kwamba aondoke, kwamba atoke hapo katika jina la Yesu Kristo. Aliyezongwa na ugonjwa muda mrefu, kwa jina la Yesu toka kwenye ugonjwa, toka kwenye kitanda, toka kwenye huo mauti kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye huo mauti, nenda kwenye uzima. Uvuli wa uzima ukufunike, uvuli wa bawa za Bwana ukufunike kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema ikufuatilie, ikutetee sasa. Damu ya Yesu ikunenee mema ikutetee sasa. Hiyo damu ya Yesu inene mema kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu zako. Nguvu zako ni za milele, uweza wako ni wa milele, ukamiliki na kuponya na kuokoa katika jina la Yesu lipitalo kila jina. Toka kwenye hizo fikra ambazo zimekufanya ushindwe kusonga mbele, zimefanya uendelee kuzubaa na kuchoka. Toka kwenye hizo fikra potofu, toka kwenye hizo fikra za kushindwa, toka kwenye mawazo ya kufa kufa, toka kwenye mawazo ya kwamba hutaweza. Toka, nenda sasa kwenye mawazo mapya kwa jina la Yesu. Funguliwa, angaziwa nuru ya Kristo. Yeye ni Bwana aponyaye, akuponye, akujaze na uweza wake kwa jina linalopita kila jina la Yesu Kristo. Na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe sasa kwa utukufu wa Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kusikia kuomba kwa watu wako, kwa kutusikia katika maombi haya. Asante Bwana Yesu kwa kuachilia nguvu zako na uweza wako. Asante Bwana Yesu kwa kuachilia matendo yako makuu na uweza wako mkuu, sawa sawa na pendo lako lile kuu, katika utukufu wako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Upewe neema tena katika jina la Yesu, na uweza na nguvu zake katika hilo jina la Yesu. Aendelee kukupa kukuona tena, kuona tena, umuone yeye Bwana na uisikie sauti yake katika jina la Yesu. Akupe kusimama mahali pa uwanda ambapo utaona utukufu wake, ambapo utasikia sauti yake, ambapo mkono wake utakusaidia katika jina la Yesu. Akupe kusimama katikati, ukamiliki uweza wako kupeleke, ukutoe mahali pasipo sawa, Ukasimame palipo sawa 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 na mapenzi yake Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akubariki sana, akupe neema yake. Na kukaribisha sana jioni ya leo. Na kukaribisha kila Ijumaa, kila Ijumaa saa 11:30, kila Ijumaa ni maombi na maombezi saa 11:30 jioni na kuendelea. Karibu sana, tuko Mbweni Maputo. Tuko Mbweni Maputo. Karibu sana. Na neema ya Kristo Bwana Yesu iendelee kukufunika na uweza wake ukuwezeshe. Kumbuka jambo muhimu pia kuendelea kusubscribe katika YouTube channel hii, lakini kumbuka kushare pamoja na wengine. Tumia wengine huo ujumbe nao wasikie neno la Mungu. Endelea kutunzwa na Yesu, endelea kuwezeshwa na Yesu saa zote na wakati wote katika yote. Yeye ni mtakatifu na mfalme na Bwana wa mabwana. Uinuliwe tena, upewe nguvu mpya siku zote za maisha yako. Karibu sana, na Bwana Yesu Kristo aendelee kukupa kuona nguvu na uwezo, wala usichoke. Songa mbele tu kwa uweza wa jina lake Yesu Kristo. Karibu tena katika YouTube channel hii, uendelee kushiriki nasi huduma hii kwa utukufu wa Bwana Yesu. Amina. Asante Mwokozi.